Za kisheria za kufutwa sintofahamu na kuziba ombwe la mfano haki za ajenda. Tumieni mkokotoo wa marejeo mtambuka ya katiba ya nchi, katiba ya Zanzibar, sheria ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Leo naomba niwaambie, Tanzania bara tunakwenda ambako Zanzibar imetoka. Zanzibar walikuwa na kasoro hizi, wakasababisha vyombo vya dola vikaua raia wake Pemba, case study ya Pemba. Leo tena Zanzibar na leo Pemba wanaondoa kusigana kwa uwao na usisi. Leo bara mnaleta sheria ya kusigana izae uwao na usisi. Shame upon us. Twende tukasome Zanzibar. Usiwe tukutane kwenye public debate Jangwani. Maagano ya waasisi wa taifa hili la Tanganyika na Zanzibar ya hayati Mzee Karume na hayati Baba wa Taifa yalikuwa yanataka Watanzania na hasa vijana mtengenezeke, muundike, muwe tayari kuwa na amsha amsha ya mawazo kama ambavyo anafanya mwanangu Zitto, kama anavyofanya mdogo wangu, naogopa kumwita Polepole mwanangu, lakini huyo namwita mwanangu kwa utamaduni maalum. Amsha amsha hii ndio kushindanisha nini? Tanzania lazima tuwe na uhuru wa kushindanisha mawazo kama ambavyo scientists wanashindanisha mawazo, wakazaa Panadol, wakazaa Kafeno, wakazaa Deep, wakazaa Olfen za kupambana na maumivu ya binadamu. Kwa hiyo tushindanishe busara na hekima zetu, na ndio kusudio la kuwa na mfumo wa vyama vingi. Ukiugandamiza unatengeneza volkano, siku likija kulipuka majuto ni mjukuu. Kwa hiyo sasa, kila shilingi na pande mbili. Tengenezeni tafsiri ya dhamira ya huu mswada, nyewe wanasheria. Je, unakinga kwa siasa za hasama? Unakinga gani mswada huu? Okay, mimi naomba niwaulize kitu kimoja. Hivi mnakumbuka Baba wa Taifa alitusomesha wakati wa kugombea kiti cha urais 1995. Mheshimiwa Mrema alikuwa na mashabiki wa kumbeba, akawa anakamatwa na polisi. Baba Taifa akasema, acheni wafu wabebe mfu wao. Hivi chama gani ni kafara la kudai kwamba chama fulani kiwe sadaka ili mimi niendelee kuwa hai? Let us not create that. Nguvu ya chama cha siasa ni hisia za umma na kukonga mioyo ya umma. Kama chama chako hakina, huwezi ukaanza kuwa na chama tegemezi kwenye nguvu za dola au kwenye umhaja wa nguvu za msajili. That's not a political party. That's not a political party. Chama cha Mapinduzi ni chama kikongwe ambacho lazima tuwaheshimu kwa sababu mmeleta ukombozi wa bara la Afrika na mapinduzi makubwa ya haki za binadamu bara la Afrika, na mna mtandao. Sasa mmezaa hivi vyama, mfumo wa vyama vingi. Fortunately nilikuwa mjumbe wa NEC wakati tunapitisha azimio la kuruhusu serikali iwe na mfumo wa vyama vingi. Sasa kasoro zinazoonekana tujadiliane jinsi ya kuondoa mapungufu yanayosababisha kutokuwa na vyama vyenye maswala development issues. Tunakuwa na hate speech na tunakuwa na finger pointing politics. We have to transform ourselves from hate speech and finger pointing politics to development issue politics, na tuwe na pre-election politics, post-election politics na in-between politics katika chaguzi ndogo ndogo. We have to qualify standards.
Yes.
We have to qualify standards. We don't have to qualify evil practices ambazo zina humiliate vyama ambavyo ni kwanza ni mtoto wako. Lakini kasoro ni moja. Ukizaa mtoto, wewe baba wa kufikia wakambo, ukawa unamnyanyasa, Mtoto huyu atatafuta, atatangatanga, aenda akashtaki wapi? Amtafute mtani au rafiki yako akuambie wewe ni mzazi dhulumati. Ndio kutangatanga ya vyama hivi vinakwenda leo, viko kwenye nchi za ubamba balozi, sijui zimeenda wapi. Ni kutangatanga kwa kukosekana sikio sikivu. Baba wa Taifa, naomba niwe mwalimu kidogo, alipomwona Gavana Turnbull hamsikilizi, aliamua kwenda kushtaki UNO. Je, vyama hivi ambavyo havina sikio sikivu vikashtaki wapi? Kazi kwenu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ninawaomba tasnia ya sheria, Mheshimiwa Rais, nitakupa mchango wangu wa mawazo wa kuangalia how we should be focused, kwa sababu hapa leo nimesikitika kitu kimoja. Political parties speak from emotions rather than evidence or knowledge, produce advocates for change on bad issues. This has been happening here. Bunge Committee dialogue shall receive differing perspectives to help develop new ideas for deliberations on challenges built by political parties' perspectives. Therefore, analysis on the proposed law should start on the word focused one way. This is on what is averred from page 1 of the proposed law contents. Please create issues that develop proof on what are the worrying indicators on causing of diminishing the political civic space rights and party freedom in Tanzania. Study the proposed law. Please elaborate. If this proposal is enacted, it shall restrict what fundamental constitutional rights and any other rights. If the law proposed is enacted, is it a circumvention of national laws that created and developed authorities for the CAG, BOT, and other instruments of the government, such as the police force on investigation duties and national security instrument duties and obligations on monitoring imports of money into Tanzania political parties, and etc. Kwa sababu kuna instruments. Ukianza kusema ya kwamba ni pesa haramu tu zinaletwa katika vyama, you are condemning ambao tunawaita ni wabia wa maendeleo na marafiki wa Tanzania. Sasa wakisaidia vyama ambavyo vyama vyote, hakuna chama ambacho hakijawahi kusaidiwa na donors wa nje, kuanzia vyama vyote 19, labda vingine tu havijapata, lakini vyama vikubwa vyenye wabunge mmewahi kusaidiwa na donors. Sasa isiwe haramu kwa mkono wa kushoto na halali kwa mkono wa kulia. Asanteni.
Asante sana, asante sana. Nafikiri yanahitajika makofi ya zaidi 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 zaidi. Unajua unapopata busara za wazee namna hii inabidi kweli uwe mtulivu. Zile dakika 5 zangu nilisha suspend muda mrefu sana. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa sababu haya yanatujenga, yanajenga nchi na ni kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kabla hatujafikia mwisho, kuna kiongozi wa chama cha ADC, yeye hatukumpa nafasi, jina lake alikuja mapema. Naomba naye tumpe dakika 5 alafu tutarudi kwa.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.